Taasisi ya Tulia Trust tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 imetoa sadaka ya iftari katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa misikiti miwili ya Kiwira na Bagamoyo kwa kutoa sadaka kwa waumini wa Kiislamu wasiokuwa na uwezo kifedha kwa kuwapatia maboksi 50 kwa misikiti yote hiyo miwili pamoja na kutoa kilo 200 za mchele kwa misikiti yote hiyo miwili.
Asalamu alaikum. Tunashukuru kwa leo kama taasisi Tulia Trust kuwepo hapa kwa ajili ya kutoa futari hii ambao ndugu zetu wa Human Relief Foundation wameweza kutupatia kama Tulia Trust ili tuweze kuwafikishia wapendwa wao hapa Kiwira pamoja na Tukuyu, lakini pia Mbeya tumeweza kubakiza. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, na hii futari imelenga maalum kwa watu ambao kidogo wako kwenye mazingira magumu. Naamini nyie kama viongozi wa msikiti mnawafahamu na ndio ambao mmewaleta. Kwa hiyo kila mmoja ataweza kupata boksi yake, na hii boksi ndani ina vitu vingi, kuna mchele, sukari, maharage, unga wa ngano, kuna tambi pamoja na tende na mafuta ya kupikia. Kwa hiyo tunaomba boksi moja apewe mtu kama ilivyokusudiwa, na sisi tutafurahi na huyo mtu aliyetoa nafikiri atakuwa amefurahi katika hilo. Kwa hiyo tutakabidhi hapa boksi 20 ambao ndani kuna hivyo vitu tumevitaja, lakini pia tuna zawadi kidogo kwa msikiti wa mchele kilo 100. Uko hapa, huu tutauacha, mtaona mashine namna gani mtaweza kuwafikishia wananchi. Mheshimiwa Dr. Tulia angeweza kuwa na sisi, lakini kutokana na majukumu ya serikali leo yuko bungeni na hataweza kuwepo hapa na sisi, ila anawasalimu sana na anawapenda sana. Anawatakia Ramadhani njema.
Watu wa Tukuyu kwa kweli hatuna namna ya kuweza kutoa shukurani ambazo tukamshukuru Mheshimiwa Tulia na taasisi yake ya Tulia Trust kwa namna ambavyo ametufadhilisha watu wa Tukuyu. Amekuwa akituthamini. Hii si Ramadhani ya kwanza, ni Ramadhani kadhaa zilizopita ambazo tunashirikiana naye na akiwakumbuka Waislamu wa Tukuyu. Ni siku mbili tu hizi, kuna watu walikuwa wakiniuliza, Shekhe, leo hatuoni taasisi zile ambazo zilikuwa zinakuja kutuona kuhusu futari na kuaje? Basi kukawa kuna maneno. Wengine wanasema labda kwa sababu mheshimiwa amekuwa mbunge wa Mbeya mjini sasa hivi hawezi kutukumbuka, labda kwa sababu yuko mbali na sisi huko. Nikaambia hapana, inawezekana kama sio katikati basi huende ikawa mwishoni, hawezi kuacha kutukumbuka mheshimiwa. Wallahi Waislamu wa Tukuyu, haya nazungumza ni mawazo na fikra za watu. Ameenea kwenye fikra za Waislamu wa Tukuyu kwa namna ambavyo amekuwa akishirikiana nao na kujitolea sadaka na michango mbalimbali. Na pia tukumbuke kwamba Mheshimiwa Tulia kupitia jitihada zake binafsi alijitahidi kututafutia wafadhili ambao wamekuja wametujengea msikiti huu mkubwa ambao ni nembo katika wilaya yetu hii ya Rungwe. Msikiti ambao umekuwa ukishangaza watu kuona msikiti kama huu uko kwenye eneo kama hili la wilaya ya Rungwe. Watu wengi walikuwa wanadhani msikiti kama huu unaweza kuwa uko Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo yana Waislamu wengi, lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe. Na siku zote nilikuwa nikipata nafasi ya kumzungumzia Mheshimiwa Tulia. Baada ya kuzungumza niliokuwa nazungumza, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu aje amfanye kuwa icon ya nchi yetu hii. Na namuomba Mwenyezi Mungu aje alitimize hilo kwa namna atakavyopenda yeye Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mheshimiwa Tulia amewajali Waislamu pasi na kujali kwamba yeye ana imani nyingine ambayo sio Uislamu. Wallahi hatuna namna ya kueleza shukurani. Wakina baba, wakina mama, siku zote wamekuwa wakilala wakiota ujio wake mama yetu huyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amthibitishe na ampe lile hitaji la nafsi yake, na kisha Mwenyezi Mungu atakapomfikisha mwisho basi ampe mwisho uliokuwa mwema.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Hadija Abdu. Tunashukuru sana, tumepata futari, tumefurahi sana. Tunashukuru, tunamshukuru Tulia Harrison. Tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu amzidishie, amuongezee maisha marefu, ampe maisha marefu. Tunashukuru sana. Na msikiti wetu pia, asanteni sana.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
Kwanza kabisa nitoe pole kwa mheshimiwa wetu rais aliyefariki. Kwa niaba ya kina mama wanatoa pole sana. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutuletea rais mwingine ambaye ni mama, tutashirikiana naye vizuri. Tunamwombea heri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya kina mama nashukuru sana, tunashukuru sana kwa misaada hii mnayotuletea ili tuweze watu kuweza kupata futari. Naomba hizi salamu pia mtupelekee kwa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Mama Tulia Ackson kwamba tunashukuru, tunasema asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Mimi jina langu naitwa Dahir Mohamed. Niseme tu katika historia ya maisha yetu ya Uislamu hapa Kiwira leo imeandikwa, kwa maana vitu vilivyozungumzwa vyote vimefika kwa uaminifu na tumefurahi sana. Na pia niwashukuru sana sana hata nyinyi waandishi wa habari, nishukuru sana kampuni nzima ya Tulia Trust, lakini pia mama yetu kwa kuweza kumjalia kwanza kuiona neema hii ya kuweza kutoa futari kwa Waislamu. Kwanza kuna kheri nyingi sana ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kumjalia, lakini pia kwa hiki kilichotoka si haba, ni kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu na aendelee kumpa moyo wa namna hii kuendelea kusaidia watu ambao ni wahitaji katika maisha yetu haya, na hii ndio sifa ya uongozi mzuri sana.
Kwa niaba ya Shekhe wa mkoa wa Mbeya, Shekhe Msafiri Njalambaha, nachukua nafasi hii kuweza kutoa salamu zake kwamba ilikuwa awepo hapa na yeye, lakini kwa niaba yake tunasema kwamba amefurahi na amepokea shehena ya hizi boksi ambazo zimekuja Kiwira na zingine zitakwenda hapo Tukuyu na zingine zitabaki mjini. Anasema amezipokea kwa furaha na kwa upendo, na vile vile anamuombea Mwenyezi Mungu dua njema dada yetu naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini kwa kuendelea kuzidi kuwa karibu na jamii bila kubagua dini za watu pamoja na makabila yao. Tunaona anafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo naomba mzipokee salamu hizo watu wa Kiwira, kwamba Shekhe wa mkoa wa Mbeya anakusalimuni sana na anawaomba muipokee hii zawadi mloletewa ya iftari na mumuombee sana dua dada yetu aendelee kung'ara popote alipo. Kuna wamama wajane maskini wasiojiweza waweze kupata futari wao na wajukuu zao. Mwenyezi Mungu, mtu huyu aendelee kumsimamia, endelea kumshika mkono, mpe ulinzi kutoka kwako, mpe huruma kutoka kwako, endelea kumweka kwa sababu anagusa maisha ya mtu mmoja mmoja, anagusa maisha ya jamii kwa ujumla. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi katika shughuli zake za bungeni. Huyu ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kumsimamia akiwa pale katika jengo, endelea kumsimamia akiwa nje ya jengo, endelea kumsimamia pale anaposafiri safari mbalimbali. Na sisi tunamuombea kila la kheri na umsishie kila la kheri. Huu msikiti ni sababu ya yeye kuwepo hapa. Bila kauli yake na maneno yake huu msikiti pia usingejengwa. Tunamuombea dada huyu, mpe hidayah na taufiki. Bila kuwepo waumini hapa, hizi iftari pia zisingekuja, kwa sababu ya kuwepo kituo hichi cha ibada, na iftari naye pia inakuja. Tuzidi kumwombea na tunazidi kumweka katika mikono yako, msahilishie kila lilokuwa zito. Mwenyezi Mungu, maadui hawakosekani, muepushe na maadui wanaotoka juu, maadui wanaotoka chini, maadui wa kuliani kwake, maadui wa kushotoni kwake. Nasi pia tupe upendo wa kumpenda kwa dhati, na tuendelee kumwombea apate zaidi na zaidi, ili awaguse wengi katika jamii ambayo anaiongoza. Wa sallallahu ala Muhammadin wa